Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Alhamdulillahi alladhi samaka as-samaa wa nadaba ibadahu ila ad-du'a, was-salatu was-salam ala man ashrafahu wa ala man qaddamahu fil istifa, Muhammadun khatamil anbiya
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Enyi ndugu zangu, naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametufadhilisha sisi umma wa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kuwa ni katika nyimati bora ambazo twaelezwa ya kwamba ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, tuamrishana yaliyo mema na vile vile tunakatazana yale ambayo ni mabaya. Kwa hilo tu ndio tukapawa sifa ya kwamba sisi ni katika umma ulio bora. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba huyu mwanadamu, taratan huyu mwanadamu ya'rid alayhi amran, huyu mwanadamu mara huwa inamtokea yeye mambo mawili. Taratan ya'rid alayhi saqam, marad, mara huyu mwanadamu yanamfika yeye maradhi, magonjwa, ibtilaati mbalimbali zinaufikia ule mwili wake. Na mara yakunu hadha al-insan ala sihhatihi tayyiba, anakuwa huyu mwanadamu katika siha yake, katika afya yake iliyokuwa njema kabisa, anakuwa katika hali iliyokuwa salama kiasi cha kwamba huweza kutokana na hiyo afya yake kufanya jambo lolote lenye uzito wa namna yote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye humponya mwanadamu pale ambapo anakuwa yuko kwenye maradhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ndani ya Qur'an, Bismillahir Rahmanir Rahim, anasema hii ilikuwa ni kauli ya Mwenyezi Mungu ala lisani nabiyina Ibrahim alayhi salam, anasema ya kwamba wa idha maridhtu fahuwa yashfini, pale nitakapokuwa mimi ninaumwa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye atakayenipa shifa. Kwa hivyo hii ni tawakkul na tawassul mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba yeye si vinginevyo, yeye ndiye mwenye kuponya. Hakuna awezaye kuponya asokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi akrasi tibia ambazo tunatumia zote ni katika wasail za kutaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afikie hatua ya kutuponyesha. Ya lait Mwenyezi Mungu angetaka usipone huponi, kitumia dawa yoyote, dozi ya aina yoyote. Lakini hili linatuonyesha wa idha maridhtu fahuwa yashfini, kwamba hapana asiyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ila ni mwenye kupona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye pekee ndiye mponyaji. Lakini ndugu zangu, kwa nini kuponya? Hapa tunapata kwamba kuna kitu aziza ala al-insan, Kuna kitu minal muqawwimati al-insan, kuna jambo lilokuwa ni la muhimu sana kwa huyu mwanadamu, ni mambo ambayo au ni jambo ambalo lamfanya awe kamili huyu mwanadamu, nalo ni nini? As-siha. Asli ya huyu ni siha, fayarid alayhi al-amrad. Asli ya huyu mwanadamu ni kuwa yeye na siha njema, lakini kinyume chake huwa yanampata maradhi. Lakini pale ambapo anakuwa katika siha njema, anatakikanwa huyu mwanadamu afanye nini na ni kiasi gani anatakikana huyu mwanadamu aithamini ile siha alokuwa nayo? Imamu Sadiq alayhi salam anatueleza akionyesha kwamba thamani ya namna gani ilivyo kwa afya. Binadamu anapokosa hii thamani anakuwa katika wakati mgumu sana. Thamani au neema ya afya, kuwa sasa huyu mwanadamu ana afya iliyokuwa imekamilika, ni jambo la kushukuriwa mno. Lakini al-Imam anatueleza ya kwamba al-afiyatu ni'ma, anasema hii afya ni neema khafiya, ni neema iliyokuwa imejificha. Al-afiyatu ni'ma khafiya, anasema afya ni neema iliyokuwa imejificha. Idha wujidat nusiyat, pindi ambapo afya ikiwa imepatikana basi inakuwa imesahaulika. Ndugu zangu, ni wangapi washakuwa katika afya iliyokuwa njema na wanapitwa na vipindi vya swala? Ni wangapi washakuwa na afya iliyokuwa ni barabara wakapitwa na ibada kama ya saumu? Ni wangapi waliokuwa katika afya iliyokuwa ni njema kabisa wakaacha mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha, lakini yeye anakuwa amezama katika mambo ambayo wala hayana maana, wala Allah subhanahu wa ta'ala hajaeleza wala. Hapa ndipo tunapoona ya kwamba hii afya pale ambapo mtu anakuwa nayo basi anakuwa ameisahau. Ni neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompatia mwanadamu, anatakikanwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashukuriwe kwa neema ya namna hii. Lakini As-Sadiq alayhi salam anasema al-afiyatu ni'ma khafiya, hii afya ni neema iliyokuwa imejificha. Idha wujidat nusiyat, ikiwa imepatikana hii afya basi huwa ni yenye kusahaulika. Wangapi wako katika afya zao barabara na wanaacha mustahabat? Ndio wakati wa qiyamu layl, una afya njema, kwa nini hausimami visimamo vya usiku ukamdhukuru na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini hausimami usiku ukawa wewe ni mwenye kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi? Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa
Na anaendelea kusema, anasema wa idha fuqidat, anasema pale ambapo itakuwa imekosekanwa hii afya, dhukira, na hii afya itakapokuwa imekosekana, dhukirat, hapo sasa ndipo itakapokuja kukumbukwa. Mtu ataanza kukumbuka zama alizokuwa na afya njema akaacha kuswali. Atakumbuka alipokuwa na afya iliyokuwa ni bora akaacha kufunga. Ndugu zangu, hii ni thamani ambayo twaelezwa ya kwamba al-afia ni'matun yu'jazu shukra anha. Anasema hii afya ni neema ambayo inashindwa kushukuriwa. Yani mtu hawezi akakaa akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Kwa ile hali ya kwamba anayo afya njema. Sasa mafi, hakuna ambaye anafanya jambo la mfano huu. Imam As-Sajjad alayhi salam anatufunza katika maneno yake, katika dua, kwani yeye alijikita mno katika dua, lakini akitufunza sisi ni namna gani tunatakikana tunapokuwa na afya tufanye nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema ya kwamba Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, akimswalia kwanza Bwana Mtume na ahli zake, anasema wa albisni afiyatik, na asema na univishe afya yako. Afya ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajallilni afiyatik, na uifanye iwe ni tukufu kubwa mno afya yako. Wahassini biafiyatik, na unikinge, uniwekee hisn, uniwekee ngome. Kwa nini? Kwa afya yako. Wa akrimni biafiyatik, na vile vile unikirimu kwa afya yako. Wa aghnini biafiyatik, na unifanyie wingi mno, unijalie mimi niwe ni tajiri mno wa afya. Haya ni maneno ambayo mja, ndugu yangu Muislamu, anatakikanwa asemezane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema wa aslih li afiyatik, na vile vile itengeneze hii afya yako kwangu, ifanye afya yangu kuwa ni bora. Anasema wala tufarriq baini wa baina afiyatika fi dunya wal akhirah, na wala usinitenganishe mimi na afya yako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani na akhira. Yani siku zote ubaki ukiwa na afya. Ndugu zangu, haya ni maneno marefu, lakini ikumbukwe riwaya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi aliposema ya kwamba ightanimil khamsa, ebu kuwa ni mwenye kutumia vitu hivi vitano. Anasema ya kwamba shababuka kabla haramik, ujana wako kabla ujawa umekonga, ni mzee, huwezi tena hata nyama ile bwana kuikata huwezi tena, umebakia unaitazama tu mpaka ile nyama ikatwe isagwe ndipo uweze kula. Meno huna tena, huna uwezo tena. Shababuka kabla haramik, wewe utumie vyema ujana wako katika nini? Katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na si vinginevyo. Na anasema ya kwamba wasihhatuka kabla saqamik, na kuwa na afya. Unapokuwa na afya itumie vyema afya yako kabla ujawa mgonjwa. Utaona wagonjwa mbalimbali wanashindwa kumtaja Mwenyezi Mungu, wanashindwa kuswali, wanashindwa kufanya yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza. Wao wako kwenye vitanda, yusari'una almaut, wanapambana na mauti. Ndugu yangu, unapokuwa na afya hiyo ambayo umeimiliki sasa hivi, acha uvivu wa ibada, mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati unapokuwa na afya, basi hata kwenye masomo yako upambane vizuri kwenye masomo yako, kaa soma barabara. Lakini unapokuwa wewe ni mgonjwa, hujiwezi, umeshaingia kwenye maradhi, basi hata masomo yako hayawezekani. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha maradhi yanapitia kwenye vinywa vyetu. Miongoni mwa maradhi ambayo yanapatikana katika maradhi ya matumbo huwa yanatokana na vinywa vyetu. Hivi vinywa ni njia ambayo inafikisha maradhi kwenye matumbo yetu. Namna yetu ya ulaji, ndugu zangu, Imekuwa si katika vile vipimo halisia ambavyo vimeelezwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi. Na vile vile wanasayansi wanatueleza ule vipi. Wewe unaamka asubuhi kwenye breakfast yako wewe ushaunganisha pale kachori 10, maandazi 8, chapati 5. Unajua vipi huko? Wewe chapati 5, maandazi 8 na kachori 10 unakula vipi? Hilo tumbo litakuwa salama kweli? Haya, bado sasa hujafika sasa kwenye walima, wewe utakula sinia hata 5 bwana. Wewe kwenye kila nani inayopita wewe unapakia tu. Baadaye unapata shida ya matumbo, vyoo vinapata tabu kwa ajili ya maradhi ya matumbo. Kwa hivyo ndugu zangu, tutambue ya kwamba miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu afya zetu ni namna ya ulaji. Imam Ali alayhi salam anasema ya kwamba kam min aklatin mana'at aklatin, mlo mmoja tu waweza ukakuzuia wewe usile vyakula vingi tu. Tazameni sasa hivi maradhi ya sukari. Maradhi ya sukari unafikiri yametokana na nini? Yametokana na namna ya ulaji wa watu, system ya kula. Ni wachache ambao wanapata maradhi yale ya sukari ambao wamezaliwa nayo. Mtu aweza akakushika mkono namna hiyo ukapata kisukari, au hamwezi mkawa mmekaa sehemu moja mnatumia hewa moja ukapata kisukari. Hapana. Kisukari ndugu zangu kinatokana mara nyingi na namna yetu ya ulaji, vitu vyenye kukaangwa kaangwa. Mnaweza mkarejea wasomi wa kisayansi wanavyotuelezea ni namna gani afya zetu zinaharibiwa kwa kupitia vinywa vyetu. Kwa hivyo tuhakikishe ya kwamba tunapokuwa na afya tusiziharibu kupitia vinywa vyetu kwa kula kula hovyo. Wao umetoka.